Na tukiachana na hayo, tunaarifiwa kwamba wafanyabiashara wanaouza mbao wanalalamika kuhusu ushuru wa juu wanaotozwa kila wanapoingiza bidhaa hizo kutoka katika mipaka ya Kenya na Uganda huko Busia. Kupata kujua zaidi kuhusiana na hilo, basi tuungane na mwanahabari wetu Kasim Adinasi.
Leo katika eneo hili la mpakani kuna hali ya mshike mshike ambapo wafanyabiashara wa mbao wanalalamikia kiwango cha juu cha ushuru wanaolazimika kulipa mpakani wanapoingiza bidhaa hiyo nchini kutoka Uganda.
Hii bidhaa mita cube ile umebeba ni zaidi, lakini sisi ile kitu tunajua, sisi ndio tumenunua mzigo na sisi ndio tumepakia, tunajua mzigo wetu uko kiasi gani, lakini mtu hawezi kuja akapiga futi akakuambia ile yeye anajua. Itakuwa ni ngumu sana kufanya biashara.
Wakiongozwa na Mohamud Abdullahi wametoa wito kwa waziri wa mazingira Bwana Keriako Tobiko kuingilia swala hili, wakisema ni wako tayari kulipa ushuru halali, walakini sio kushurutishwa kulipa zaidi.
Naomba serikali itusikize na Minister of Environment, tunapenda sana akuja atusikize, kwa sababu sisi ni wafanyabiashara, tunalipa ushuru. Haya yote makaratasi nimebeba kwa mkono ni ushuru ambayo nimelipa kwa kuingiza kwa hii nchi yetu ya Kenya, kutoa mbao Kongo. Sasa sisi tunashangaa mbao imekuwa sasa kama ni magendo kubwa sana kwetu hapa, sijui hatuelewi.
Kwa maneno yao, wafanyabiashara hao wanasema mbao hizo zinatoka katika nchi za Afrika ya Kati kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na wao hulipia ushuru halali kama wafanyabiashara. Juma Owino ambaye vilevile ni mfanyabiashara anadokeza kuwa ushuru wanaolipa unaofanya wasipate faida hata kidogo.
Kesho wanabadilisha, wanakuambia hii haina msimamo. Watakuja waseme ati ushuru mbao, unajua ushuru yake inapanda kulingana na zile quantity yenye imebeba, cubic zile ambapo ziko ndani ya mbao. Wewe una declare cubic 25 ambapo unajua kila siku inalipa kitu kama 200,000, 300,000. Kesho wanakuambia hiyo mzigo umelipa pesa kidogo, wanataka kutop up. Boda kila mtu amejichukua ni mkubwa, awe ni polisi, awe ni AP, awe ni hawa wanini wenye wameletwa masoja hawa. Pia siku hizi kila mtu ni mkubwa, chenye amekwambia, chenye amesema yanataka wewe utumie hizo.
Swali ni je, biashara ya kuuza mbao kutoka nchi za nje? Kutoka Busia, anaitwa Kasim Mwalimu Adinasi,